Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya karamu hii ambayo Bwana tunaenda kuifanya mahali hapa katika mlima wa maombi. Roho Mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo wingu lako limefunika mahali hapa. Asante kwa jinsi ambapo uwepo wako umefunika mahali hapa. Asante kwa jinsi ambavyo upako wako Roho Bwana umeifunika mlima huu, e Bwana. Asante kwa jinsi ambavyo malaika wako wanaoperate mahali hapa kwa namna ambayo haijawahi tokea. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, tunawaunganisha watumishi wako waliopo majumbani wanaofuatilia ibada hii ya meza ya Bwana kutoka katika mlima wa maombi mahali hapa katika usiku huu. Baba, ninaomba nguvu zako zikatembee ndani ya maisha yao, na nguvu zako zikatembee katika familia yao, nguvu zako zikatembee katika namna ambayo haijawahi tokea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Tunaenda kushiriki meza ya Bwana tukiwa mahali hapa katika mlima wa maombi, ukiwa ni usiku wa maombi. Tumekuwa na maombi kuanzia asubuhi na sasa tunaelekea, huu ni usiku na tunaenda hadi asubuhi tena, ni kwa ajili ya kuliitia jina la Bwana, na tunaenda kufanya meza ya Bwana usiku huu sisi mahali hapa tuliopo katika mlima huu pamoja na wewe uliopo nyumbani, tunaenda kufanya pamoja, tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 6 na ule mstari kuanzia wa 47, maandiko yanasema, amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Kupitia ibada hii ya meza ya Bwana, kuna maisha yanaenda kudhihirika ndani yako, kuna uzima unaenda kuingia ndani yako. Wewe ambaye unaumwa, tarajia uponyaji kupitia ibada hii ya meza ya Bwana. Nguvu za Mungu zinaenda kuingia ndani ya maisha yako, zinaenda kuingia ndani ya afya yako na kuachilia uzima. Maana chakula hiki tukilacho, ambao ndio mwili wa Kristo, ni uzima kwetu, na damu yake ni uponyaji kwetu. Na ndivyo hivyo ambavyo inaenda kutokea kwako usiku huu. Unaenda kuunganishwa na uzima ulio ndani ya Kristo Yesu kupitia ibada hii ya meza ya Bwana. Unaenda kuunganishwa na nguvu za Kristo, unaenda kuunganishwa na uponyaji. Kuna jambo Mungu anaenda kuliachilia usiku wa leo kupitia meza hii ya Bwana. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba fanyeni hivi. Yesu alivyokuwa kila karamu yake na wanafunzi wake, akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwa maana kila mfanyapo hivi mnakumbuka mateso na kufufuka kwake Kristo Yesu. Na akasema fanyeni hivi kila wakati. Na hata sasa tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Karibu katika meza hii ya Bwana. Kama upo nyumbani kwako, unaweza ukaandaa chochote ambacho ni kimiminika, kama ni soda ama ni juice chochote, ama na mkate. Tunaenda kuomba mahali hapa, na kile kimiminika ulichokishika kitakuwa ni damu ya Yesu, na kile kitu ulichokishika kama mkate utakuwa ni mwili wa Yesu, na vinaenda kubadilika katika ulimwengu wa roho, vinaenda kuachilia uponyaji na uzima katika nyumba yako. Kuna uzima utaingia katika ndoa yako, kuna uzima utaingia kwenye mahusiano yako, kuna uzima utaingia kwa watoto wako, kuna uzima utaingia kwenye afya yako. Ninaona nguvu za Mungu zikikuhudumia kupitia meza ya Bwana. Ninaona upako wa Roho Mtakatifu ukiingia ndani ya nyumba yako na kukuponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 24, unaweza sasa ukashika ile mkate ambao umeuchukua. Tunataka twende tukaanze ibada sasa ya meza ya Bwana.
Maandiko anasema, unaweza ukachukua meza ya Bwana. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 24, anasema naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunaweza tukashiriki sasa kwa ukumbusho wa Kristo Yesu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Hivi kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Twende tushiriki sasa. Unaweza ukanyosha mikono hapo ulipo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya damu yako na mwili wako, e Mfalme. Sante kwa ajili ya kikombe cha agano, damu yako ya agano jipya iliyotolewa kwa ajili yetu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu yako iliyotolewa kwa ajili yetu, kwa ajili ya uponyaji. Damu yako iliyotolewa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutuinua. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya damu ambayo watumishi wako wameenda kuishiriki usiku huu, e Mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya damu ambayo watumishi wako hawa pia wameishiriki usiku huu, e Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya mwili wako ambao ndio uzima kwetu. Asante kwa ajili ya damu yako ambayo ndio uzima kwetu. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Natamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Zile nguvu za giza zilizoshikilia maisha yako hazitayaona tena katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizoshikilia maisha yako, zilizoshikilia hatima yako, zilizoshikilia familia yako, zilizoshikilia watoto wako, zilizoshikilia ndoa na mahusiano yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninabatilisha kazi za nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa nguvu za giza, roho za kuzimu, Lucifer na malaika zake. Ninakata kamba zote za kuzimu katika jina la Yesu. Ninakata hila zote za kuzimu katika jina la Yesu. Pokea uzima sasa katika jina la Yesu. Pokea uzima sasa ulio katika damu ya Yesu. Pokea uzima sasa ulio katika mwili wa Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Sante kwa ajili ya karamu hii ambayo Bwana umeiruhusu ndani ya maisha yetu na siku ya leo katika mlima huu wa maombi na ndani ya nyumba ya kila mmoja mmoja ambaye ameshiriki meza hii ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. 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 Tayari nguvu za Mungu zimeingia ndani yako na tarajia muujiza ndani ya maisha yako. Kuna kitu kipya Roho wa Bwana amekiachilia ndani ya maisha yako, na hivi ndivyo ambavyo unapokea uzima kutoka mahali hapa katika mlima wa maombi kwa ile damu ya Yesu na mwili wa Kristo. Na endapo utataka kujiungamanisha kwa sadaka kwa ajili ya kuikamilisha ibada hii, basi unaweza ukatoa sadaka yako kupitia namba za simu ambazo zitakuwa zimeandikwa kwenye hii screen mahali hapa, na kupitia hivyo utakuwa umejiambatanisha katika ibada hii. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema, na tunaendelea na maombi usiku huu, na niliwaambia baadhi ya watu watume prayer point zao ili kwenye prayer line tutakayokuwa tukifanya hapa mlima wa maombi tuweze kuweka zile prayer point zako.
Mungu akubariki na uwe na usiku huu mwema. Tuendelee kuwa pamoja katika vipindi mbalimbali vya maombi ya usiku huu katika mlima huu wa maombi. Mungu akubariki sana. Amen.